Nikampa maji ya moto akaoga. Nikamchinjia kuku ambaye mimi mwenyewe alikuwa wa kuuza. Nikampikia kala. Nikashuka mimi kitandani kwangu, akalala yeye kitandani kwangu.
Nani huyo?
Ili ni mgeni ambaye amekuja na mumewe.
Akampa kitandani, akampa kitanda alale.
Akalala.
Aiwe. Eh?
Akamhifadhi kama mgeni.
Ah, no, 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 no. Bikazo hapo nakataa.
Sasa mimi hii ni story aliyoisema yeye, si mimi.
Ndo maliza alafu maliza kuna we chumbani kwangu.
Manake naona kama ambaye atakanipaga kofi na si yangu.
Rafiki anaanzaje kuingia chumbani?
Sasa si ngoja nikwambie. Ndo nikakwambia mipaka hiyo, nataka kukwambia makosa yake.
Sasa maliza hiyo story yake alafu uje utuambie hii mipaka ya chumba. Rafiki inafikaje mpaka unamuingiza chumbani kwako?
Sasa yeye tuseme pengine ni kule reserve tembelecho bakina nani alivyosema jita bake nani Echui. Ukitoka sitting room umeingia bedroom, ukitoka enda nyumba ya mbuzi.
Babakenia.
Haya, mgeni ndio huyu, mgeni Kongo, mwenyeji apone. Akaona nimtandike ile shiti langu jipya lolitoa mitumbani kule madukani juu, akamtandikia, akamhifadhi kama mgeni. Hawanywi chai na mkate, lakini akavifanya kwa sababu ya nini?
Mgeni kumpokea.
Lakini ndio alikuja akampata kabisa juu ya mumewe.
We. Sasa
Sasa kidonda akifikiria hifadhi alizomuhifadhi, kisha ndiye huyu alimtapeli. Penzi linaua. Hii mada kama kweli unaisoma hii mada, hii mada ni nzito.
Kweli.
Watu wengi wanalia, wametapeliwa na jamii zao, wametapeliwa na marafiki zao. Haya yote yanaletwa na nini? Kujisafia nia kwa mwenzio. Waona huyu ni mwenzangu, nikiongea naye atanipa mawili matatu. Na ndio maana wanawake, hongera sana kwa hizi saluni. Lakini hata hizi saluni pia tusizifanye kama ambaye bunge ya kusema tulionayo. Sio wote, hata ukienda tayari saluni basi wajua, msonge bwana nina stress. Aanza tayari. Mimi ninalala mimi.
Stress za vipi?
Sijalala, hakunani. Basi msongaji asongesha kiti. Hangojea akupa kwanza, atakufanya muda mrefu alikuwa hakufanya. Lakini atafanya ili mradi tu hizo stori zako ziacha. Au ukiondoka atakayekuja basi ndio maana yule mama amesema haya basi ndio yaenea hivyo. Wewe mwenyewe hakuna. Ndio maana wako washauri wako, mashehe wako, wachungaji wako, si kila mmoja unaweza mpa, na hata washauri sio wote unaweza mwambia.
Sawa sawa Bikazo, ngoja tu Mkalla naye hapa naona anasikiliza kwa makini, ana take notes na yeye. Lakini kabla Mkalla tusikize kauli yake, huwa ananiambia rafiki yangu wa karibu alinichukulia bibi yangu tuliyeishi naye miaka 2 na kuzaa mtoto, lakini wakaachana na hivyo sikumkubali tena. Amos kutoka Nakuru. Mkalla, marafiki wa kiume, wewe zungumzia wa kiume, maanake Bikazo amezungumza sana marafiki wa kike ambao wanaingia na kuvuruga ndoa za watu.
Naam.
Hawa marafiki wa kiume nao pia wanatoroka na wake za watu ama wanawahadama wake za watu. Inakuwaje kuwaje ama inafikaje mpaka mwanamume akaona wacha nimmezee mate ule rafiki ya mke wa rafiki yangu?
Mume hakomi kupenda, mume hakomi kupenda, maanake kila kizuri anachokiona mume atakitaka, atakipenda. Muhimu ni kujikanya ndani ya nafsi yako. Ukiona cha mwenzako uheshimu si chako, na ukubali ya kwamba una chako. Hapo ndio mwanamume ana matatizo. Ndio maana ukaambiwa mwanamume rahisi kwake macho, mke rahisi kwake moyo. Ukimwambia yale maneno atamuingia moyoni. Ndio maana akatumia uongo, kwa sababu kushawishi moyo wa mtu mpaka uhakikisha ya kwamba utatumia maneno ambayo yanaweza yakamtia box. Na ndio maana ukaona waume wanapenda kudanganya sana, kwa sababu anajua ni lazima apate nafsi. Si kama wewe mwenye kutumia macho, umekiona ni kizuri ni kizuri, kama ni kibaya ni kibaya. Umeona? Lakini mipaka ya marafiki wanaume mara nyingi hatupendi kukutana majumbani, maanake wanaume wana siri, na hizi siri zao wakikutana nyumbani hawezi kuzizungumza. Ndio utaona mwanamume akija kama amekutembelea mumeo, huwa wengi wao hawana maneno mengi, maanake hajui kipi akikisema kitakuwa na athari gani. Unaona, za kusema na mwanamke huwa anarekodi sana, lakini siku zote kuna rafiki wa kujenga na rafiki wa kubomoa, na lazima mtu atahadhari sana yule rafiki ambaye anakuwa naye karibu. Kuna mtu atakuja ataheshimu mipaka yako na mke wako, na atakupa mawazo ya kwamba ujiendeleze, uongeze shilingi, ulee familia yako. Lakini kuna yule ambaye atakuja na ataanza kukwambia nimetumwa na fulani bwana. Kuna yule ambaye atakuja atakwambia mtu fulani ni mzuri, anapendeza. Kuna mtu ambaye kama leo ilikuwa kuna mama anasema Mume wake ikifika Ijumaa hamuoni tena mpaka Jumapili. Unaona, na wote hawa ni marafiki. Maana ikifika Ijumaa jamaa akiwa amekuja nyumbani anaoga, akwambia ni nani hiyo simu? Ni Mkalla huyo. Mwambie natoka sasa hivi. Unaona? Sasa huyo ni rafiki ambaye tu unamtegemea akulelee ndoa yako, akusaidie katika ndoa yako, lakini anakutuma uende ulevini, anakutuma upate girlfriend, anakutuma saa nyingine hata ujitolee pesa bila kufikiria kwako kwanza. Unaona, kuna mtu ambaye hataweza kumwambia shida na akakwambia bwana, lakini kwako umekuachaje? Aweza kuwa yukwambia nina matatizo mazee, lakini nilikuwa naomba kama 1000. Lakini wakati hata unampa aweza kusema lakini nyumbani kuko sawa, isije ikawa ndugu yangu na kuhini wanipa 1000, lakini kumbe nyumbani watu watapata matatizo. Wasema ile kuonesha una ule wema. Unaona, ni kama vile ilikuwa kunasikiliza mawaidha mchana na ikawa kuna mhubiri mmoja anasema rafiki ni yule ambaye akija akikutizama unaugua, hata yeye umuona kama ashakuwa mgonjwa. Unaona, yani akiondoka pale ule ugonjwa kama umemuingia. Kwa ufupi, huyu ni rafiki wa dhiki. Pale ukiwa limekushika lile gumu, yuko tayari kufa na wewe, yuko tayari kukusaidia uinuke tena. Lakini kuna marafiki ambao ukianguka ndio kicheko hicho. Akija hapa akwambia pole usoni, lakini kumbe huku nyuma anasema afadhali ilianguka. Unaona? Ni kama vile Mwanahamisi ameolewa, si ndio? Akisha ile siku ameolewa, ana misingi ambayo kimaisha yake ataibadilisha kuhakikisha kwamba analinda ndoa yake na kuiheshimu zaidi. Marafiki zake, sisemi ni yeye, utasikia wengine wakisema oh, siku hizi anajitenga kisa aliolewa.
Anabadilika.
Ha, ngoja yatamfika kumfika,
Wataachana tu.
Atarudi hapa hapa kwetu. Unaona, sasa huyo ni rafiki gani huyo ambaye yuweza, yani nkambi yuatamani siku gani utafail ndio apate kufurahi. Unaona eh? Lakini kuna michezo mashinani.